Tutazame sajili ya shuleni. Na tunapoangazia sajili ya shule, haya hapa tunaangazia matumizi ya lugha katika muktadha wa shule au darasani. Na shule inaweza kuwa ni chuo kikuu, shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya upili na kadhalika. Na shuleni ndipo watu huenda ili kufundishwa. Mara nyingi utakutana na sifa zifuatazo. Kuna matumizi ya lugha rasmi kwa sababu huu ni muktadha rasmi. Pia kuna lugha ya kuonya na labda mwanafunzi amefanya vibaya, unaweza mwambia let this be the last warning. Hii iwe ni mwanzo na mwisho wa kutofanya kazi yangu. Hivyo kuna kule kuonya. Pia kuna kutoa maadili. Na unapotoa maadili inabidi basi utumie lugha yenye msamiati na maneno yenye utu. Hata kama mtu amefeli usimwambie wewe ni mjinga, hapana, utamwambia umejaribu, labda siku nyingine utaweza. Pia ina lugha ya kuamrisha, labda unawaita watu, utawaambia njoo hapa. Labda pia tuseme kwamba kuna lugha ya kupeana matumaini. Kwa nini? Wakati mwingine unapata mtu ametoka labda tuseme tabaka la chini, amevaa nguo mararu mararu, hajala. Hivyo utakuwa unamuhimiza ukimwambia kwa kumpa tumaini kwamba siku moja vitu vitakuwa sawa. Pia pana msamiati maalum. Kama sajili zote zile, kila muktadha huwa na msamiati wake. Shuleni kuna bendera, kuna kengele, mwalimu, mwanafunzi, chaki, kitabu, daftari na kadhalika. Pia tuna matumizi ya lugha sanifu kwa sababu tunalenga kuwafunza watu lugha iliyo sahihi. Hivyo ni vizuri waweze kutumia lugha sanifu ili kuwasiliana barabara. Ni kama naam, kuwasiliana barabara haswa kwa kuandika hata kuongea. Haya, pia kuna lugha ya maswali na majibu. Naam, labda ni darasani utauliza wanafunzi mmeelewa, waseme ndio. Lakini hatupendi maswali ambayo ni yanaleta majibu ya kwa hivyo unaweza muuliza umejifunza nini leo? Una maoni yapi? Labda nilikuwa nafundisha isimu, nitauliza je, nani amewahi lisikia jina hili na anadhani linamaanisha nini? Pia pana matumizi ya wingi lugha. Kwa nini? Watu wameweza kusoma, hivyo mtu ana uwezo wa kumudu lugha zaidi ya moja. Labda alikuwa anajifunza, tuseme ako shule ya upili, anajifunza lugha ya Kifaransa au Kijerumani au hata Kiarabu. Na nyumbani alikuwa na lugha yake ya mama, labda tuseme ni Kiluhya, Kijaluo nini. Pia anajua Kiswahili na anajua Kiingereza. Hivyo kuna matumizi ya wingi lugha ili kuwasiliana. Mengine unaweza kujijazia. Je, unadhani sajili ya shuleni ina sifa zipi?